Wakuone ni Pastor Patrick Salimia. Alifika huku anasikiliziwa na watoto wake wawili. Msimame ndugu Enoch, anakuja kusoma hapa Nairobi. Tunakaribisha mjina la Bwana wetu Yesu Kristo. Anaweza keti. Ndio pastor wa kanisa pale Goma, kanisa kubwa inaitwa Meka. Tena yeye ndio directeur wa prison centrale ya Goma. Vile vile anasaidia kanisa yetu inakuwa ndani ya prison pale. Mungu akubariki katikati yetu. Mwingine mgeni, naona dada pale naye ni mgeni katikati yetu, anakuwa na restaurant hapa chini. Anakuwa na restaurant hapa chini. Dada karibu, Mungu akubariki katikati yetu. Na mwingine mgeni, kama leo siku ya kwanza, unaweza nyosha mkono juu tukaribishe. Tuko na mwingine dada hapo, na mwingine dada kule mwisho. Wote tunawakaribisha mjina la Bwana wetu Yesu Kristo. Tunaamini kama chakula tutapata asubuhi ya leo na nyie itakuwa faida kwenu. Njoo ya muhimu ni kujua kama hakuna mwanadamu anaweza alika mwingine. Ukaona umealikiwa, sio ule mtu ndio amekualika, ni Mungu ndio amekuita. Na kama umefika ni kusema chakula iko hapa. Mungu yuko na kupatia ya muhimu. Sasa wewe ni kusikiliza tu, unasikiliza yenyewe itahubiriwa, kisha ukazani uiamini na uitende na matendo, na utabarikiwa nao. Tunakuwa na shukurani hapa dada ndugu ya bibi ya ndugu Ruben alikuwa mgonjwa wiki iliyopita. Sasa anashukuru Mungu, Mungu amempatia afya. Anasema jina la Bwana wetu Yesu Kristo lipewe sifa. Vile vile ndugu yetu Ruben naye amepata ugonjwa kidogo, alilala lakini amelamuka, anakuwa na ugonjwa. Anaamini kupitia ombi letu naye atapona kwa jina la Yesu Kristo. Mpokee salamu vile vile ya ndugu Mulumba pale Goma. Alipiga simu akasema ni wasalimu mjina la Bwana Yesu Kristo. Vile vile ndugu yetu Caleb wa kule Turkana, unamkumbuka ndugu Caleb, naye vile vile alipiga salamu, alipiga simu akasema mpokee salamu zake mjina la Yesu Kristo. Wakati mzuri inaenea sasa. Hiyo wakati njoo adui hapendaki. Wakati ya mahubiri njoo shetani hapendaki. Hii njoo wakati analetaka usingizi. Ile ndio wakati analetaka vitu vingi vingi sana. Lakini wewe hivyo kwa mtoto wa Mungu kazana usikie. Juu hapa sasa tutafuta kusikia neno la Mungu na tunaamini ni Mungu peke yake atatuzungumzia. Lakini mahubiri ya leo itakuwa na Kizungu ama Kiingereza na kutafsiri kwa Kiswahili. Itahubiriwa kwa Kiingereza na mtafsiri atakuwa kwa Kiswahili. Kama kuna kuwa ule mwenye hawezi kusikia Kiswahili ama Kiingereza, anaweza nyosha mkono wake juu. Celui qui ne veut pas suivre la prédication en anglais ou en swahili, il ne peut suivre qu'en français, il peut élever sa main, comme ça, nous allons trouver une solution pour lui. Ule mwenye hawezi kusikia mahubiri kwa Kiingereza na Kiswahili, ou celui qui ne veut pas suivre la prédication en anglais ou en Kiswahili, s'il est parmi nous, il peut le manifester pour que nous trouvions une solution. Naona sote tutasikiliza Kiswahili na Kiingereza. Bwana wetu Yesu Kristo apewe sifa. Acha tuseme kidogo, tuombe Mungu. Mungu Baba yetu, asante kwa kweli kwa jinsi imekupendeza tena tufike mbele yako. Tunatafuta anza kipindi kikubwa sana, ni wewe utasema nafsi ya kila mmoja wetu. Lakini mbele tuanze kipindi Baba, tunakurusha ndugu yetu Ruben mwenye amegonjwa nyumbani, na ulisema tutanyosha mikono yetu kwa wagonjwa watapata afya. Tunakuomba wewe peke yako Baba umponyeshe, na tukisikia tena amekuwa salama tutakushukuru jina lako. Tunakuomba kipande kitu tunaanza sasa hivi, wewe peke ukuwe mwongozi, ushuke Baba na utuzungumzie. Zungumzia mhubiri wako, uingie ndani mwake na utuzungumzie sote. Tunapenda Baba tutoke hapa na tuseme kwa kweli Mungu ametuzungumzia. Tunaomba tukiamini kama utatenda tena hiyo kwa jina la Bwana Yesu Kristo. Amen. Tunaweza keti na tunamkaribisha Mzee Lasem, ataweza kutuletea neno. Naona kuna kwa wengine wageni, acha niwakaribishe nao tu, mnaweza kuketi. Kuna na wengine wageni hapo. Tunakuwa na ndugu yetu Gedeon anafika, tunamuona mlikuwa hamjui sana ndugu Gedeon. Pende mete debout. Ndugu yetu Gedeon, yeye anatoka ku kanisa la Lubumbashi, Kolwezi. Alikuwa anakusanyikia huko, lakini tulikuwa naye hapa Vendredi, naye amekuwa hapa Nairobi, tutakuwa tunakusanyika naye. Kunakuwa na dada Esther, vous pouvez mettre debout. Dada Esther anatoka Kinshasa.
Kanisa ya Pastor Baruti Kinshasa, na anafika hapa Nairobi, tutaamini tutakuwa tunakula pamoja naye hapa. Mungu akubariki dada. Na karibu mzee, karibu.
Hallelujah. May the Lord bless you.
Na Bwana awabariki.
We are very thankful to the Lord for giving us this opportunity to meet again.
Sisi ni watu wa shukurani sana kwa Mungu kwa kutupatia hii fursa tena,
And we are happy to see that there are a number of visitors among us.
na tunafurahi kuona kundi katikati yetu inaongezeka.
The Lord said that if there are two or three that gather in His name,
Na Bwana alisema ya kwamba kukiwa wawili ama watatu ambao wanakusanyika kwa jina lake,
He would be among them.
atakuwa katikati yao.
And this morning we are more than two and more than three.
Na asubuhi ya leo tuko zaidi ya wawili ama watatu.
Amen.
Amen.
And there is no other reason that is leading us to meet in this place.
Na hatuna shabaha ingine ambayo iliacha tunafika hapa.
The only reason for us to be here is to fellowship with the Lord around His Word.
Amen. Na shabaha moja iliacha tunafika hapa ni kuungana katika undugu kando kando ya neno la Mungu.
The only thing that we want in this place is the Word of God.
Amen. Kitu kimoja tunataka katika hii nafasi ni neno la Mungu.
And the Word of God is the bread that comes from heaven.
Na neno la Mungu ni chakula ya Mungu inayotoka mbinguni.
And the bread that comes from heaven is given by the Lord Jesus Christ Himself.
Na mkate inayotoka mbinguni inapewa tu na Yesu Bwana wetu.
Amen.
Amen.
So we would like the Lord to take control of this place,
Na tungelipenda Mungu yeye mwenyewe akamate hii control ya hii nafasi,
knowing that we are all His disciples
tukijua ya kwamba sisi sote ni wafuasi wake
and He is the master.
na yeye ndiye mwalimu,
We are all learners and He is the teacher.
na sisi sote tu wanafunzi na ni yeye mwalimu.
Because all the ministries, all the five ministries belong to the Lord Jesus Christ.
Kwa maana hizo huduma tano zote zinatoka kwa Mungu.
Amen.
Amen.
We will go to the book. I'm going to read two passages in the Bible.
Tutasoma nafasi mbili katika Biblia.
I will read
Nitasoma
in the book of Exodus,
katika kitabu cha Kutoka
and I will read also in the book of 2 Peter.
na tena nitasoma katika kitabu cha Petro wa pili.
Exodus,
Kutoka
and I'm going to read from verse 1 to verse 4.
chapter.
Exodus 3,
Kutoka mlango wa 3
from verse 1,
na tutaanza kwa mstari wa kwanza
and we are going to read from 2 Peter,
na tena tutasoma katika Petro wa pili
and I'm going to read from verse 19.
na tutasoma kuanza mstari wa 19
Let us stand up a short while.
na tusimame.
Exodus chapter 3,
Kutoka mlango wa 3
from verse 1.
kuanza mstari wa kwanza.
Now Moses was tending the flock of Jethro, his father-in-law, priest of Midian, and he led the flock to the back of the desert and came to Horeb, the mountain of God. And the angel of the Lord appeared to him in a flame of fire from the midst of a bush. So he looked, and behold, the bush was burning with fire, but the bush was not consumed.
Basi Musa alipokuwa anachunga mifugo ya Yethro mkwewe, kuhani wa Musa akapeleka mifugo mbali nyuma ya jangwa, naye akafika Horebu, mlima wa Mungu. Huko malaika wa Bwana akamtokea Musa katika mwali wa moto kutoka kichakani. Musa akaona kwamba ingawa kile kichaka kilikuwa kinawaka moto, kilikuwa hakiteketei pia. Ndipo Musa akawaza, nitageuka sasa nione kitu hiki cha ajabu, nami nione ni kwa nini kichaka hiki hakiteketei.
Yes. Then Moses said, I will now turn aside and see this great sight, why the bush does not burn. So when the Lord saw that he turned aside to look, God called to him from the midst of the bush and said, Moses, Moses. And he said, Here I am. And the Lord said, Do not draw near this place. Take your sandals off your feet, for the place where you stand is holy ground.
Bwana alipoona kuwa amegeuka ili aone, Mungu akamuita kutoka ndani ya kile kichaka, Musa, Musa. Naye Musa akajibu, mimi ni hapa. Mungu akamwambia, usikaribie zaidi, vua viatu vyako, kwa maana mahali unaposimama ni pahali patakatifu.
Amen.
Amen.
2 Peter chapter 1,
Petro wa pili mlango wa kwanza
verse 19.
na mstari wa 19.
Verse 19.
Mstari wa 10.
And so we have the prophetic word confirmed, which you do well to heed, as a light that shines in a dark place, until the day dawns and the morning star rises in your hearts, knowing this first, that no prophecy of Scripture is of any private interpretation. For prophecy never came by the will of man, but the holy men of God spoke as they were moved by the Holy Spirit. Amen.
Amen. Nasi tunalo pia neno la hakika zaidi la unabii ambalo mtafanya vyema mkiliangalia kwa bidii, kama vile nuru inavyoangaa gizani hadi kupambazuka na nyota ya asubuhi izuke mioyoni mwenu. Zaidi ya yote, yawapasa mjue kwamba hakuna unabii katika maandiko uliofasiriwa kama alivyopenda mtu. Kwa maana unabii haukuji kamwe kwa mapenzi ya mwanadamu, bali watu walinena yaliyotoka kwa Mungu wakiongozwa na Roho Mtakatifu. Amina.
Heavenly Father,
Baba wetu uliye karibu mbinguni,
God of Abraham, God of Isaac, and God of Jacob,
Mungu wa heshima wa Isaka na Yakobo,
we come this morning again by your grace
asubuhi ya leo tunakuja tena kwa neema yako
before your face.
mbele ya uso wako.
We pray that you look upon us through the blood of Jesus Christ,
Tunakulomba ututazamie chini ya damu ya mwana wako Yesu Kristo,
so that we can fellowship with you through the blood of Jesus Christ.
ili tushiriki pamoja na wewe chini ya damu ya Yesu Kristo.
Do not look upon us by way of our merit,
Usituangalie kufuatana na gizi tunapaswa kuwa,
but look upon us, O Lord, through the blood of reconciliation.
lakini ututazamie chini ya damu ya upatanisho.
Bless every one of us.
Ubariki kila mmoja wetu hapa.
We want to hear from you.
Tunataka kusikia kutoka kwako.
Speak to every one of us.
Zungumza na kila mmoja wetu.
Teach every one of us.
Fundisha kila mmoja wetu.
Let no man be seen,
Acha kusikuwa hata mwanadamu ambaye ataonekana,
but let the Holy Spirit take control.
na uache Roho Mtakatifu wako atutawale hapa.
Let the Holy Ghost praise Jesus Christ.
Acha Roho
Pray this in the name of Jesus Christ.
Tunaomba hayo katika jina la Yesu Kristo, amina.
Amen.
Amen.
Let's be seated.
Na tukae.
We have been talking a lot about the book of Exodus
Tulikuwa tukiongea mara nyingi katika kitabu cha Kutoka
these last weeks.
wiki iliyopita.
The last weeks.
Hiyo wiki iliyopita.
Weeks.
Hizi miezi, hizi wiki mbili zilizopita,
Many weeks.
wiki nyingi alafu.
Amen.
Amen.
And we have been talking a lot about Moses
Na tulikuwa tukizungumza sana kuhusu Musa
for two main reasons.
kwa sababu ya sababu fulani fulani.
For two main reasons.
Kwa sababu mbili.
The first reason,
Sababu ya kwanza,
Moses is a type of Jesus Christ.
Musa ni umbo, yani anawakilisha Yesu Kristo.
Moses is the image in the Old Testament
Musa katika Agano la Kale alikuwa sura ya Yesu Kristo katika Agano Jipya.
of Jesus Christ in the New Testament. Why?
Kwa sababu gani?
Because Moses is a symbol of, as a savior for Israel.
Kwa sababu Musa alikuwa akiwakilisha kama vile mwokozi kwa Israeli.
Israel had been in slavery for 300 years.
Israeli walikuwa katika utumwa katika miaka 400,
And his ministry is a vindication of the accomplishment of God's promise to redeem Israel.
na huduma yake ilikuwa ni kuja kuokoa Israeli.
So Moses is a type of a savior.
Ni kusema Musa anawakilisha ama anaonekana kama vile mwokozi.
And we know that when the Lord sent Moses,
Na tunajua wakati Mungu alituma Musa,
as we have been reading in the Bible,
gizi tulikuwa tukisoma, tuliona kwamba huduma yake
we saw that his ministry was in connection with God's promise.
ilikuwa inaambatana na ahadi ya Mungu,
That promise that God had given to Abraham.
ile ahadi ambayo Mungu alipea Abrahamu.
God had told Abraham,
Mungu alimwambia Abrahamu
even before Abraham had a son,
hata mbele Abrahamu awe na mwana.
God had told Abraham
Mungu alimwambia Abrahamu
that he would have a descendants,
ya kwamba atakuwa na uzao
and his descendants would go into slavery.
na hiyo uzao wake itaenda katika utumwa,
But after 400 years into the conditions of that slavery,
lakini kisha miaka 400 katika hali ya ile utumwa
he would deliver his people of Israel.
atakomboa watu wake wa Israeli.
Amen.
Amen.
And when this commission to Moses to go to Egypt is fulfilled,
Na wakati Musa hiyo kazi yake ilitimilika,
when God is commissioning Moses to go to Egypt,
wakati hiyo kazi ya Mungu ambaye alipatia Musa kwenda Egypt, Misri, tuliona ya kwamba
we see that that commission, that mission,
hiyo kazi ambayo Mungu alipatia Musa, hiyo huduma
that ministry is in connection with that promise.
ilikuwa inaambatana na ahadi ile Mungu alipea.
Amen.
Amen.
The second thing,
Na kitu cha pili
why we are actually taking time to talk about Moses,
ambayo naacha tunakamata muda mrefu kuongelea kuhusu Musa
is that Moses is also the type of any servant of God.
ni ya kwamba Musa naye anawakilisha kila mtumishi wa Mungu.
He is an example of any servant of God.
Yeye ni mfano wa kila mtumishi wa Mungu.
Amen.
Amen.
And when we were talking last Sunday,
Na wakati tulikuwa tukiongea Jumapili iliyopita,
we preached about a topic which is the message of the sign.
Na tulihubiri kuhusu mahubiri ambayo kichwa yake ilikuwa sauti ya yani
The message of the sign.
okay, tulizungumza kuhusu ujumbe ya sauti,
The message of the sign.
yani
Sauti, ujumbe wa ishara.
ujumbe wa ishara.
Okay? There is a message and there is a sign.
Kuna ujumbe na kuna alama,
Amen. And this topic
na hiyo kichwa somo
was drawn from verse, we can go back to Exodus chapter
tunaweza kwenda katika Kutoka mlango wa 4,
4. And maybe we can go back a little bit.
na tunaweza kwenda pole pole.
And the Lord is saying,
Na Bwana anasema
Exodus chapter 4,
katika Kutoka mlango wa 4
we can read from verse 8.
tunaweza kuanzia kwa mstari wa 8.
Then it will be, if they do not believe you, nor heed the message of the first sign,
Ndipo Bwana akamwambia, kama hawataweza kuamini wewe au kutojali ishara ya kwanza,
that they may believe the message of the latter sign.
wataamini ishara ya pili.
I think the translation in your Bible is not exactly what I want to focus here. Does anybody have a Swahili Bible here? Verse 8.
Kuna mtu yuko na kitabu Biblia ya Swahili
Verse 8. Then it shall be, if they do not believe you,
mstari wa 8, na itakuwa kama hawatakuamini kwa ishara ya kwanza,
if they do not believe you,
kama hawatakuamini
nor heed the message of the first sign,
kwa ujumbe ya ishara ya kwanza,
that they may believe the message of the latter sign.
saa zingine watakuamini kwa ujumbe ya ishara ya pili.
Can you read that verse, my brother?
Unaweza kusoma hiyo andiko ndugu yangu?
Basi itakuwa wasiposadiki wala kusikiliza sauti ya ishara ya kwanza, wataisikiliza sauti ya ishara.
That is the correct
Hiyo tafsiri nzuri sana.
version. If they do not believe
Kama hawataamini
the message of the first sign,
ujumbe ya ishara ya kwanza,
they will believe the message of the second sign.
wataamini ujumbe ya ishara ya pili,
Because God gave Moses two signs.
kwa sababu Mungu alipatia Musa ishara mbili.
The first sign was the sign of the rod becoming a serpent.
Ishara ya kwanza ama alama ya kwanza ni kuona fimbo inageuka kuwa nyoka,
The second sign
na alama ya pili
was the sign of Moses' hand becoming leprous.
ilikuwa mkono wa Musa inapata ukoma.
The first sign, the rod became a serpent,
Ishara ya kwanza, hiyo fimbo ya Musa inageuka kuwa nyoka,
and then again the serpent became a rod.
na tena hiyo nyoka inageuka kuwa mti.
The second sign,
Na alama ya pili,
Moses' hand becomes leprous,
mkono wa Musa inapata ukoma
and then it becomes healed again.
na tena inasafishwa.
Those were signs, or you can call them miracles.
Hizo zilikuwa alama, ama tunaweza kuziita ishara.
A sign is something that surprises you.
Alama ni kitu ambacho kinaogopesha hata mtu.
A sign is something that attracts your attention.
Alama ni kitu ambacho kinavutia, inakuvutia kwako,
It shows, it attracts your attention.
inavutia kwako, yani inavutia angalisho yako.
Angalisho yako. Amen.
Amen.
So you want to understand, it is something that is not normal.
Unapaswa kuelewa ni kitu ambacho si cha kawaida, ndiyo hiyo alama.
That is a sign. It is a sign, it's About which you have questions
Ni kitu ambacho unaweza kujiuliza maswali
and you want to understand.
na unataka kuelewa.
That is a sign.
Hiyo ndiyo alama.
A miracle is a sign.
Ni ishara, ishara ni alama.
Amen.
Amen.
A human being that is performing something unusual is a sign.
Na kitu cha mwanadamu, yes, mwanadamu anapo
A human being who is performing something unusual,
ambao anafanya kitu kimoja hivi, anakifanya kizuri tena sana,
unusual, kisio cha kawaida, that person becomes a sign
kitu kisicho cha kawaida, huyu mtu anageuka kuwa alama,
because that person is attracting your attention.
kwa sababu huyu mtu anavutia angalisho yako,
And you are asking yourself, how is that the person is doing that?
na wewe mwenyewe unaanza kujiuliza, inawezekanaje huyu mtu anafanya kitu hicho?
The person becomes a sign.
Huyu mtu anageuka kuwa alama.
But what we hear here,
Lakini kitu ambacho tunaelewa hapa
that there is a message of the sign.
ni kwamba kuna ujumbe ya ishara.
That means after the sign, there is a message.
Ni kusema kisha ishara ama nyuma ya ishara kuna ujumbe.
So there are two things that we have to pay attention to.
Ni kusema kuna vitu viwili ambavyo tunapaswa kutia angalisho yetu.
Not only the sign, but also the message.
Amen. Si kwamba tu hiyo ishara, lakini ujumbe pia.
So if they do not believe you because of the message of the first sign, they will believe the message of the second sign.
Na kama hawakuamini kwa hiyo ujumbe ya ishara ya kwanza, watakuamini kwa ujumbe ya ishara ya pili.
Amen.
Amen.
So these two things are very important.
Ni kusema hivi vitu viwili ni vya maana sana.
If somebody performs a miracle,
Kama mtu anafanya ishara,
this miracle may be a sign from God.
hiyo ishara inaweza kuwa ni alama kutoka kwa Mungu,
But we want to know that also there is a message from God.
na tunapaswa kujua ya kwamba kuna ujumbe kutoka kwa Mungu.
Because we will not believe the sign, but we will believe the message.
Amen. Kwa sababu hatutaamini ishara, lakini ujumbe.
The sign is just something that is attracting our attention.
Ishara ni kitu ambacho kinavutia angalisho tu,
Then when we pay attention,
na wakati tunavutwa na angalisho yetu,
and then comes a message.
sasa ujumbe inapaswa kuja,
And that message must be from God.
na hiyo ujumbe inapaswa itoke kwa Mungu.
If that message is from God,
Na kama hiyo ujumbe inatoka kwa Mungu,
it must be in accordance with the Word of God.
inapaswa ambatana na neno la Mungu,
It must be in accordance with the scriptures.
inapaswa kuambatana na maneno ya Mungu.
If a prophecy is not in accordance with the scripture,
Kama unabii haiambatani na neno la Mungu,
then we know it does not come from God.
na sisi pale tunajua ya kwamba haitoki kwa Mungu,
Because the Bible speaks about false prophets.
kwa sababu Biblia inasema kuhusu wanabii wa uongo.
The Bible says that there will be true prophets,
Biblia inasema kutakuwa wanabii wa kweli wa Mungu.
but it's also said that there will be false prophets.
Pia Biblia inasema ya kwamba kutakuwa manabii wa uongo.
So we want to align ourselves with the message of a true prophet.
Ni kusema sasa sisi tunapaswa kuvutiwa ama kubakia na hiyo ujumbe ya nabii wa kweli
And we have to get away from the false prophets.
na kutupilia wale wanabii wa uongo.
And we must also understand
Na tunapaswa kuelewa
that if false prophets can work miracles,
ya kwamba unabii wa uongo unaweza kufanya ishara.
amen, they can work miracles,
Amen. Inapaswa kufanya ishara,
but we must pay attention to the message that comes after the miracle.
lakini tunapaswa kuvutiwa na angalisho yetu kwa ujumbe.
Amen. Now, we will not go back to that subject again.
Hatutarudilia kwa hiyo somo tulikuwa tukisoma asubuhi ya leo.
This morning, what I want us to focus our attention on
Kitu ambacho nilipenda tukazie angalisho yetu
is that you do well to pay attention to the prophetic word.
ni kusema unafanya vema kutia angalisho yako kuna neno la unabii.
You do well to pay attention to the prophetic word.
Yaani unafaa vema kutia angalisho yako kwa neno la unabii.
It means that God is asking us to be attentive.
Ni kusema Mungu anatutaka, anatudai tuwe na angalisho.
We must be attentive.
Tunapaswa kuwa na angalisho kwa neno la unabii.
Amen.
Amen.
God himself is attentive.
Bwana mwenyewe ana angalisho.
When you read in the book of Exodus chapter 3,
Wakati tunasoma katika kitabu cha Kutoka mlango wa 3,
when you go to the verse 7,
na wakati tunaenda kwa mstari wa 7,
and the Lord said,
na Bwana akamwambia,
I have surely seen the oppression of my people who are in Egypt, and I have heard their cry because of their taskmasters.
amen, hakika nimeona mateso ya watu wangu katika Misri, nimesikia kilio chao kwa sababu ya wasimamizi wao, nami naguswa na mateso yao.
God is talking to one person.
Mungu anaongea na mtu mmoja hapa.
God is talking to Moses.
Mungu anaongea na Musa.
But God is talking to Moses about people who are in Egypt.
Lakini Mungu anazungumza na Musa kuhusu watu ambao wako katika Misri.
And he's telling them that I see the suffering of my people.
Na anamwambia ya kwamba nimeona mateso ya watu wangu
And I hear the cry of their suffering.
na nimesikia kilio cha mateso yao
And I see that they are being oppressed.
na ninaona ya kwamba wanateswa.
He says, I see.
Anasema ninaona.
And he says, I hear.
Na anasema tena nimesikia.
And he says, I know.
Tena anasema ninajua. Amen.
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 So what is happening in Egypt, God is seeing what is happening.
Yaani kusema hiyo mambo inapitikana katika Misri, Mungu anaona.
And what the people of Israel, they shout, the complaints, the noise that they are making because of the suffering, God can hear that.
Na hiyo malalamiko ya wana wa Israeli Mungu anaisikia.
And he says, I know what is happening there.
Na Mungu anasema ninajua mambo yanapitikana.
So God is attentive.
Ni kusema Mungu ni mwangalifu.
What is happening to you, God is attentive to that.
Mungu anaona hiyo ambayo inapitikana na wewe,
The conditions in which you are living, God is aware of that.
hali ambayo ndani yake unaishi, Mungu anajua.
Amen.
Amina.
It does not matter what problem you have.
Haijalishi shida gani unayo,
God sees the problem you have.
Mungu anaona hiyo shida unayo.
It does not, if you speak to God, God hears what you are saying.
Hata wakati unamwambia anajua na anasikia hiyo.
And at any time he can say, I know your problem.
Na utaona kwa wakati anasema ninajua shida yako.
God is attentive.
Mungu ni mwangalifu.
Amen.
Amen.
And because God is attentive, he also wants us to be attentive.
Na kwa sababu Mungu ni mwangalifu, anapenda nasi pia tuwe waangalifu.
Amen.
Amen.
And when he wants to talk to Moses,
Na wakati alitaka kuambia Musa,
God could have done something different.
Mungu angelifanya kile kitu kwa namna nyingine.
But first of all, the Bible says God appeared to Moses.
Lakini Biblia inasema mara kwanza Mungu akaonekana kwa Musa.
And to be precise,
Na kwa kuhakikishia kile kitu,
verse 2.
kwa mstari wa pili
I want to stress something here which is very important because sometimes we make mistakes.
ninataka kukazia kitu fulani hapa.
The Bible says, and the angel of the Lord appeared to Moses.
Biblia inasema na huko malaika wa Bwana akamtokea Musa.
The angel of the Lord is God himself in a manifestation.
Amen. Malaika wa Bwana ni Mungu mwenyewe wakati anajionesha.
Because the Bible says that nobody has ever seen God.
Kwa sababu Biblia inasema ya kwamba hakuna mtu hajawahi kuona Mungu.
You cannot see God and live.
Na hauwezi kuona Mungu na uishi.
But when God wants to manifest himself to someone,
Lakini wakati Mungu anataka kujidhihirisha mwenyewe kwa mtu,
he takes a specific form.
anakamata umbo fulani.
When he appeared to Abraham, he came in a human form.
Na wakati alionekana Nyingine ya binadamu lakini.
Amen.
Amen.
And when he came to Moses, because the Bible says Moses was speaking to God.
Na wakati alikujia Musa, kwa sababu Biblia inasema Musa alikuwa akiongea na Mungu.
The Bible says the angel of the Lord.
Biblia inasema malaika wa Bwana.
Amen. Behold, the bush was burning.
Akaangalia na akaona kichaka kinawaka moto.
That was a sign.
Hiyo ilikuwa ni ishara.
And that bush was burning.
Na hiyo kichaka kilikuwa kinaungua.
And the bush was burning.
Kichaka kilikuwa kinaungua.
And Moses was observing.
Na Musa alikuwa akiona.
And Moses realizes that it has been a while the bush is burning.
Na Musa akatambua ya kwamba kunapita muda ambapo kichaka kinaungua
But that bush is not burning down.
lakini hakianguki.
And it became something curious.
Na ile ikakamata uangalifu wake,
And Moses wanted to understand.
na Musa akataka kujua.
Moses had questions in his mind.
Musa alikuwa na maswali katika akili yake.
What is it making that bush burn without being consumed?
Nini inaacha ya kwamba hiki kichaka kinawaka moto lakini hakiungui?
He had a question in his mind.
Amen.
He had a question in his mind.
Alikuwa akijiuliza katika akili yake
The reason why God was doing that,
sababu fulani ya kwamba iliacha Mungu anafanya hiyo.
he wanted to attract the attention of Moses.
Alitaka kuvutia angalisho ya Musa,
Not to the sign,
hapana kwa ishara, lakini ujumbe.
but the message. Amen.
Amen.
Because when we say that Moses was a true prophet,
Wakati tunasema ya kwamba Musa alikuwa nabii wa kweli wa Mungu,
it's not because he would say it will rain or it will not rain.
si kwamba angeliweza sema mvua itanyesha ama mvua haitanyesha.
Moses had a teaching.
Musa alikuwa na mafundisho.
Moses had a doctrine.
Musa alikuwa na mafundisho ya msingi.
And part of the doctrine, we spoke about it.
Na sehemu ya hiyo mafundisho tunayoongelea hapo,
Before the Exodus started,
mbele ya kutoka watoke katika Misri,
we know that the children of Israel had to kill a lamb.
tunajua ya kwamba wana wa Israeli walipaswa kuua mwana kondoo,
And we saw the commandment of God about the lamb.
na tuliona shurti ya Mungu kuhusu mwana kondoo,
All the teaching about the lamb.
mafundisho yote kuhusu mwana kondoo,
How the lamb had to be prepared.
namna gani walipaswa kutayarisha mwana kondoo.
They had to observe the lamb during 14 days.
Walipaswa kutazama kwanza mwana kondoo muda wa siku 14,
And the lamb had to be without any blemish.
na hiyo mwana kondoo ingeweza kuwa na ulema yoyote.
And why did the lamb have to be without a blemish?
Kwa sababu gani hiyo huyu mwana kondoo alikuwa hapashi kuwa na ulema?
It's because that was the type of Jesus Christ in the New Testament.
Kwa sababu hiyo ilikuwa ni umbo, yaani ilikuwa inawakilisha Yesu Kristo.
Jesus, who is the Lamb of God without any blemish.
Yesu Kristo ambaye ni mwana kondoo wa Mungu bila ulema.
So there was a teaching about a lamb
Ni kusema hiyo ilikuwa mafundisho kuhusu mwana kondoo
and how they would eat the lamb.
na namna gani walipaswa kula.
There was a teaching about the whole way of sanctifying the people of Israel.
Kulikuwa mafundisho ya kila ya namna gani wanapaswa kujitakasa,
There was a teaching about how he would collaborate with Aaron.
na kulikuwa mafundisho ya namna gani walipaswa kuongea na Haruni.
So there was a doctrine
Yaani kulikuwa mafundisho ya msingi kutoka kwa Mungu.
from God. Amen.
Amen.
So, when we say
Ni kusema wakati wanasema hapa ya kwamba kulikuwa alama,
that there was a sign, we see that there was also a message.
tunaona ya kwamba kulikuwa pia na ujumbe.
Now we can also see the questions and answers between Moses and God.
Yaani hapa kuko swali tunapaswa kujibu kuona Musa, kati ya Musa na Mungu.
The questions and answers between God and Moses, maswali na majibu,
Yaani swali na jibu, maswali na majibu kati Musa na Mungu, kwa sababu kuna swali nne,
because there are four questions. There are four main questions.
kuna swali nne hapa za msingi.
After God started to speak to Moses,
Kisha Yesu alipoanza,
after God started to speak to Moses,
kisha Mungu Kuanza kuzungumza na Musa
telling him, I have seen the suffering of my people.
akimwambia, nimeona mateso ya watu wangu,
I've heard the cry of my people.
nimesikia malalamiko yao, ninaona hali ya watu wangu na nimekuja kuwaokoa.
I see the conditions of my people. And I have come down to deliver them. And I want you to go to Egypt.
Sasa nataka wewe uende Misri,
I want you to go and speak to Pharaoh.
nataka uende uongee na Farao,
Give him the instruction to let my people go.
umwamuru ya kwamba aache watu wangu watoke.
The Bible shows
Biblia inaonyesha
that Moses did not just leave everything and go.
ya kwamba Musa hakuacha tu mara moja mambo yote na kwenda.
Many, many people that we know,
Watu wengi ambao tunajua
if they were in Moses' place,
kama wangelikuwa kwa hiyo nafasi ya Musa
just the fact of seeing a bush burning without being consumed,
au kuona tu hiyo kichaka ambayo kinawaka moto bila kuteketea,
they would have gone and started saying, I've seen God,
wangelitoka hapo haraka haraka na kusema na kwenda kuambia watu nimeona Mungu.
and starting collecting offerings and tithes,
Na wanaanza kuweka matoleo ambao wamepata kutoka wale watu.
starting to intimidate the people of God.
Ingelikuwa tu kushitusha watu wa Mungu,
Because there are many servants, there are many people who call themselves servants of God,
kwa sababu kuna watu wengi ambao tunawaita watumishi wa Mungu,
but what they do is just to intimidate the people of God.
lakini yote ambayo wanafanya ni kuogopesha tu watu wa Mungu.
God has told me, I saw God.
Mungu aliniambia, niliona Mungu, nilikuwa katika ndoto,
I was in a dream. I wanted to speak to God.
nilitaka kuzungumza na Mungu, na sasa nataka kuongea na Mungu, nataka kuangalia uso wa Mungu.
And I want to speak to God. And I went to look for God's face. And like one guy in one country was saying,
Kama vile mtu fulani katika nchi fulani alisema,
I want to speak to God at the beginning of this year.
nilienda kuongea na Mungu mwanzo ya hii mwaka,
And I wanted God to show me what was going to take place in 2022.
na ninataka Mungu anionyeshe mambo ambayo itapitikana katika hii mwaka wa 2022.
You don't ask God to do things for you.
Upashe kumwambia Mungu afanye kitu kwa ajili yako.
You don't ask God to send you.
Huwezi kuambia Mungu akutume.
You don't ask God. God will pick you up
Mungu atakuchukua ama atakuchagua
and he will equip you.
na atakupea vitu vyote vinavyofaa.
Moses did not ask for the ministry.
Musa hakuomba huduma.
Moses did not ask for the commission to go to Egypt.
Mungu hakuomba Mungu hiyo kazi ya kwenda katika Misri.
Moses was doing his job.
Musa alikuwa akifanya kazi yake,
He was taking care of the livestock of his father-in-law.
alikuwa akilisha kondoo za mkwewe, baba mkwe Yethro.
And the Bible says that God appeared to him.
Na Biblia inasema Mungu akaonekana kwake,
And God showed him a sign.
na Mungu akamwonyesha ishara, na kwa ile ishara kukuja ujumbe.
And from that sign came a voice. And Moses did not start running to go and start talking.
Na Musa hakuanza kimbia na kwenda anza hiyo kazi.
We see that there are four main preoccupations of Moses.
Na tutaona ya kwamba kuna mambo ambayo ilimkamata Musa muda ine,
Three main concerns.
mambo ine ya msingi sana.
The first thing, when God talks to Moses
Kitu cha kwanza, wakati Mungu aliongea na Musa na akimwambia aende,
and tells him to go, when you go to verse,
wakati unaenda kumstari wa
let me see, I think it is
chaniangalia hapo,
when Moses is saying, who am I?
wakati Musa alisema mimi ni nani?
Who am I to go and deliver your people?
Mimi ni nani kwa kwenda na kuokoa watu wako?
Exodus 3 verse 11.
Na Kutoka mlango wa 3 na mstari wa 11.
But Moses said to God,
Lakini Musa akamwambia Mungu,
who am I that I should go to Pharaoh and that I should bring the children of Israel out of Egypt?
mimi ni nani hata niende kwa Farao kuwatoa Waisraeli chini ya Misri?
Moses is not saying, I'm a giant.
Musa hakusema mimi nina urefu, nina nguvu.
He didn't say, I knew that I am a Prophet,
Hakusema nilikuwa ninajua ya kwamba mimi ni nabii na nilikuwa nachunga tu hii fursa.
and I was waiting for this opportunity. Moses does not see that he has the competence to go and deliver the people of God.
Musa hakuona ya kwamba ana uwezo wa kuenda na kuokoa wana wa Israeli.
He shows that he does not have the capacity to do that.
Alionyesha Mungu ya kwamba yeye hana uwezo wa kufanya hiyo kazi.
Who are you to ask somebody? Who are you to transform somebody?
Wewe ni nani kwa kubadilisha mtu wewe?
Who are you to get to be able to take somebody from what he or she is doing in the world and bring him to Jesus Christ?
Wewe ni nani kwa kumchukua mtu katika dunia, katika mambo yote alikuwa akifanya, alafu umlete kwa Kristo?
If somebody is a slave of alcohol, who are you to make that person stop?
Kama mtu ni mfungwa wa pombe, wewe ni nani kwa kumtoa huko?
Do you have the capacity to make somebody stop from drinking alcohol?
Je, una uwezo wa kuacha mtu aache pombe?
Do you have that capacity?
Je, una hiyo uwezo?
If somebody is a slave of the demons of prostitution,
Kama mtu anajazwa na pepo ya ukahaba,
that person is a slave of prostitution.
huyu mtu ni mfungwa wa hiyo ukahaba.
As a human being, who are you to make that person stop?
Kama vile mwanadamu, wewe ni nani kuachisha mtu yule hiyo kazi?
If somebody is a lover of money,
Kama mtu anapenda pesa sana,
who are you to make that person stop?
wewe ni nani kumwachisha huyu mtu?
It's only God that can deliver a sinner.
Amen. Ni Mungu ndiye anaweza kufungua mwenye dhambi.
Amen.
Amen.
And Moses is saying, who am I
Na Musa akasema, mimi ni nani
to go and speak to Pharaoh?
kwenda na kuongea na Farao?
Pharaoh is a symbol of Satan,
Farao anawakilisha shetani,
because Pharaoh had powers.
kwa sababu Farao ana uwezo.
Pharaoh was a mighty person.
Farao alikuwa mtu mwenye nguvu kabisa,
And Pharaoh had kept these people in slavery.
na Farao aliweka wana wa Israeli katika utumwa.
And Moses saying, who am I to go there?
Na Musa akasema, mimi ni nani kwa kwenda huko?
Who am I to go and speak to Pharaoh?
Mimi ni nani kwenda na kuzungumza na Farao?
If God is telling you to go and speak to a president,
Kama Mungu anakuambia uende na uongee na rais fulani,
and you are telling the president not what he wants to hear, but you are telling him what he does not want to hear.
na unaenda kuambia rais mambo ambayo yeye hapendi asikie, lakini unapenda asikie,
Who are you to go? How can you even reach even his palace?
namna gani unaweza kufika hata nyumbani kwake?
Amen.
Amen.
So Moses is saying, I don't have the competence.
Ndio kwa maana Musa akisema mimi sina uwezo.
That was the first concern.
Hiyo ni jambo la kwanza,
The capacity of the servant of God.
uwezo wa mtumishi wa Mungu.
But now God telling him the answer from God.
Lakini sasa jibu ya kutoka kwa Mungu, mstari wa 12,
Verse 12, God is saying, I will be with you.
naye Mungu akasema mimi nitakuwa pamoja nawe.
So Moses found an excuse for not going.
Yaani ni kusema Musa alipata kitu ambacho kinaweza acha asiende, lakini Mungu akimwambia hiyo ndio excuse yako,
But God is telling him, that is your excuse. He says, I will be with you.
akamwambia nitakuwa pamoja nawe.
Is that okay?
Je, ni mzuri sasa?
I will be with you.
Nitakuwa na wewe.
Amen. But Moses has a second excuse.
Lakini Musa akipata kitu cha pili, jambo la pili, akasema
Then Moses said to God, indeed, when I come to the children of Israel and say to them, the God of your fathers has sent me to you, and they say to me, what is his name?
amen. Hapo utakuwapo umewatoa watu Misri.
Verse 13, verse 13.
Mstari wa 13, Musa akamwambia Mungu, ikiwa nitawaendea Waisraeli na kuambia Mungu wa baba zenu amenituma kwenu, nao wakiniuliza jina lake ni nani, nitawaambia nini?
Amen. Moses has a question again.
Musa akipata tena swali lingine, Wakiniuliza jina la huyu Mungu wangu ni nani?
If they ask me what is his name, This is the character of somebody who is attentive.
Hiyo ndiyo tabia ya mtu ambaye ni mwangalifu.
He wants to have all the answers.
Anataka awe na majibu yote.
Amen.
Amen.
And the true servant of God must have answers for the people of God.
Amen. Na mtumishi wa Mungu wa kweli anapaswa kuwa na majibu kwa watu wa Mungu.
The people of God are not ignorant.
Watu wa Mungu si wajinga.
The people of God are intelligent people.
Watu wa Mungu ni watu wenye akili.
They have intelligent questions.
Wana swali za akili kabisa.
Amen. If they ask questions,
Kama wanaleta swali,
don't intimidate them.
usiwaogopeshe hata kidogo.
Amen.
Amen.
I remember before I became a believer of the Bible,
Nakumbuka mbele na sijakuwa mwamini wa Biblia,
and I was in one of those religions that we see today.
na wakati nilikuwa katika moja ya hizi madini ambazo tunaona leo,
And I asked, we used to have meetings
tulikuwa tunakuwa na mikutano nyingi na wapadri.
with the priests, and I asked, can you explain to me what is meant by the Trinity?
Ningewauliza, je, mnapaswa kunifasiria Utatu Mtakatifu ni nini?
I don't understand.
Sielewi.
God the Father, God the Son, God the Holy Spirit, and all three are equal.
Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Na wale wote ni wamoja, yani ni sawa sawa.
Wako sawa sawa, and those three are one.
Na wale watatu wote ni mtu mmoja.
I don't understand.
Sielewi.
The priest told me
Padri akiniambia,
there was a priest
yani kulikuwa padri
in the past who wanted to understand the Holy Trinity.
ambaye naye alipenda aelewe hiyo Utatu Mtakatifu,
And that's the way he was reflecting about the Holy Trinity.
na wakati alikuwa akiwaza kuhusu hiyo Utatu Mtakatifu, alikuwa akitembea kando kando ya maji mkuu,
He was walking by the sea, and he saw a son, a young man who was sitting, who was by the sea.
na akiona kijana mdogo alikuwa karibu na hiyo maji,
And that young man had dug a little hole.
na alikuwa na jiwe kidogo, alikuwa akichimba shimo,
No, he had dug to dig. He had dug. Alikuwa amechimba.
alikuwa amechimba,
And he was taking water from the sea and was pouring in there.
alikuwa akamata maji kutoka ocean na anamwaga katika shimo hilo.
And the priest told the young man,
Na padri akimuuliza huyo kijana mdogo, unafanya nini hapa pale?
"What are you doing here?" And the young man said, I want to empty this sea into this hole.
Na huyo kijana mdogo akisema, nataka kutoa maji ya kati, hii maji yote na kuitia katika shimo hilo.
And the priest told the young man, "No, you are wasting your time.
Na huyo padri akamwambia huyo kijana mdogo, unapoteza muda wako.
When you put this water in this little hole,
Wakati unaweka maji katika hii shimo ndogo umefanya,
that water goes back into the sea.
itarudi tena katika hiyo bahari kubwa.
So you can't empty
Ni kusema huwezi kumaliza maji ya ocean.
that sea. You're wasting your time."
Unapoteza muda wako bure.
And the young man told the priest,
Na kijana mdogo akaambia padri,
"You are also asking yourself, what is the Trinity?
na wewe pale unajiuliza ya kwamba Utatu Mtakatifu ni nini?
You are wasting your time because you cannot understand."
Na wewe unapoteza muda wako kwa sababu huwezi kuelewa.
That was the answer I was given.
Hiyo ilikuwa jibu ambayo nilipewa wakati niliuliza hiyo swali.
And I told myself,
Nikajiambia,
that is not the answer I want.
hii siyo jibu ambayo ninataka.
Amen. If a question is biblical,
Kama swali ni ya kibiblia,
the answer must be biblical.
jibu vile vile linapaswa kuwa ya kibiblia.
If the question is biblical,
Kama swali ni ya kibiblia,
the answer cannot be philosophical.
jibu haiwezi kuwa ya kifilosofia.
If the question is biblical,
Kama swali ni ya kibiblia,
give an answer that is biblical.
pana jibu ambayo ni ya kibiblia vile vile.
Amen. Moses says, if they ask me what is his name, what am I going to tell them?
Musa akasema, wakaniuliza jina lake ni nani, nitawaambia nini?
Amen.
Amen.
And God gave him the answer.
Na Mungu akimpea jibu,
That was the second concern of Moses.
na hiyo ilikuwa swali ya Musa ya pili.
But even though God gave him the answer,
Na ijapokuwa Mungu alimpea jibu,
when you go to Exodus chapter 4,
na tukienda katika Kutoka mlango wa 4,
you will see that Moses still has questions and excuses.
utaona ya kwamba Musa aliendelea kuuliza maswali na kutafuta namna gani ya kuepuka hiyo hali.
Verse 1.
Mstari wa kwanza,
Then Moses answered and said, but suppose they will not believe me or listen to my voice.
na Musa akajibu akasema,
Suppose they say, the Lord has not appeared to you.
itakuwaje kama hawataniamini au kunisikiliza, waseme Bwana hukutokea?
Amen.
Amen.
That is when God tells him, what do you have in your hand?
Bali sasa ni wakati Mungu akimwambia, una nini mkononi mwako?
I have a rod.
Nina fimbo.
Cast it on the ground.
Tupa hiyo fimbo chini.
And Moses did that.
Na Musa akafanya hiyo, na mti ikigeuka kuwa nyoka.
And the rod became a serpent. Moses was fleeing from the rod.
Musa alikimbia hiyo mti.
God told him, no, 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 don't run away.
Mungu akamwambia usikimbie, ukamate hiyo nyoka.
Catch the serpent. When he caught the serpent, it became a rod again.
Na wakati alikamata hiyo nyoka, ikirudia kuwa mfimbo tena.
Wow. Moses was saying, this is fantastic.
Musa akasema, hiyo ni ajabu sana.
So I have a power in my hand.
Ni kusema nina nguvu katika mkono wangu sasa.
And God told him, take your hand and put it in your bosom.
Na Mungu akamwambia, kamata mkono wako itie katika makwapa.
And when he did that, the hand became leprous.
Na wakati alifanya hivyo, mkono wake ukipata ukoma.
And he was afraid before of the leprosy.
Na akaogopa kwa sababu mkono wake umepata ukoma.
And God told him, bring back your hand into the bosom.
Mungu akamwambia urudishe tena mkono wako kwa makwapa.
And when he did that, the hand became healed.
Na wakati alifanya hivyo, mkono wake ukasafishwa.
That was fantastic.
Hiyo kitu ilikuwa ya ajabu.
If you are a servant of God and you see these things happening to you,
Na kama wewe ni mtumishi wa Mungu na unaona hiyo mambo yanaonekana kwako,
if you are a servant of God like there are many servants of God in these days,
kama wewe ni mtumishi wa Mungu kama vile tuna watumishi wengi wa Mungu leo,
you will become a millionaire.
utakuwa na pesa nyingi kabisa.
Amen.
Amen.
You'll become a millionaire.
Utakuwa na pesa nyingi.
But Moses did not become a millionaire.
Lakini Musa hakupenda kuwa na pesa nyingi.
The power that he was given was not to make money.
Amen. Uwezo ama nguvu alikuwa nayo ilikuwa kwa kuwa na fedha,
That was to tell him,
ilikuwa kumwambia
you must be certain of God.
unapaswa kuwa na uhakika na Mungu.
When God is telling you that you will do something,
Wakati Mungu anakuambia utafanya kitu fulani,
someone's unbelief will not be an obstacle.
mtu ambaye hataamini hatakuwa kizuizo kwako.
Even the unbelief of the kings will not be an obstacle.
Hata huyu mtu ambaye haamini mfalme hatakuwa kizuizo kwako.
God will accomplish what he wants to accomplish.
Amen. Mungu atatimiza ile ambayo anapenda atimize.
And when the time of God has arrived, God will accomplish what he promised to accomplish.
Amen. Na wakati wa Mungu utapofika atatimiza ile ambayo aliahidi.
Your condition is not a problem for God.
Hali yako si shida mbele ya Mungu.
Your weaknesses are not a problem for God.
Udhaifu wako si shida mbele ya Mungu.
If you have weaknesses, speak to God.
Kama una udhaifu, umwambie Mungu.
God can hear your cry.
Mungu anaweza kusikia shida lako.
If Satan is using you as a slave,
Kama shetani anakutumia kama mfungwa,
speak to God.
uongee na Mungu.
Speak to God about your oppression.
Uongee na Mungu kuhusu hiyo mateso yako.
Speak to God about your slavery.
Ongea na Mungu kuhusu utumwa wako.
Tell God that you want deliverance.
Ambia Mungu ya kwamba unataka ufungulivu.
God can hear your cry.
Mungu anaweza kusikia kilio chako.
He spoke to Moses saying, I have seen the suffering of my people who are in Egypt.
Aliongea na Musa akisema, niliona Watu wangu kule Misri.
It does not matter where you are.
Haijalishi namna gani huko, Mungu anaweza kusikia kilio chako na Mungu anaona mateso yako.
God can hear your cry. And God sees your suffering. Amen.
Amen.
God can use you
Mungu anaweza kutumia
as an instrument to show that He is powerful,
kama vile chombo kuonesha ya kwamba yeye ni mwenye nguvu,
to show that He is a savior,
kuonesha ya kwamba yeye ni Mwokozi.
to show that He can deliver anybody who is in any slavery.
Amen. Kuonesha ya kwamba anaweza kufungua kila mtu ambaye yuko katika utumwa.
Don't despise yourself.
Usijidharau.
Don't despise yourself.
Usijidharau ndugu.
Don't think you have no value in front of God.
Usizani ya kwamba huna thamani mbele ya Mungu.
You have a lot of value.
Una thamani mbele ya Mungu.
God values you.
Mungu anakupea thamani.
You are a daughter of God.
Uko binti wa Mungu, uko mwana wa Mungu, na Mungu anajua hali yako
You are a son of God. And God knows your condition. And He wants you to be a holy person.
na anataka uwe mtakatifu.
He wants you to be a witness of His holiness.
Anataka uwe mshuhuda wa utakatifu wake.
He wants you to be like Himself.
Anataka uwe kama yeye mwenyewe.
Just be to the Lord.
Uwe tu kwa Mungu, usijidharau.
Don't despise yourself. Amen. And then God says, you are worried that these people will not listen to you.
Na Mungu akasema, unaogopa kama hao watu hawatakusikia?
Yes, that is the concern of every preacher.
Ndiyo, hiyo ingelishughulika na kila mhubiri.
That is the concern of every preacher.
Hiyo ndiyo kitu kinaweza kushughulika na kila mhubiri.
Every preacher has that concern.
Kila mhubiri anapaswa kushughulika na hiyo jambo.
When you go into the field to preach,
Wakati unaenda katika shamba la kimishonari kuhubiri,
you see people who are really deep, deep in sins.
unaona watu ambao kweli wana wiko katika dhambi ile sana, na unajiuliza, je, huyu mtu anaweza kuamini neno la Mungu?
Then you ask yourself, can this person believe the word of God? I'm saying that this person can be saved.
Unajiuliza kama huyu mtu anaweza kuokolewa.
I don't think this person can be saved.
Siamini ya kwamba kama mtu anaweza kuokolewa.
Yes, that person can be saved.
Kweli huyu mtu anaweza kuokolewa.
That person can be a witness of God's holiness.
Huyu mtu anaweza kuwa mshuhuda wa utakatifu wa Mungu.
That person can be a witness of Jesus' resurrection.
Huyu mtu anapaswa kuwa mshuhuda wa ufufuko wa Yesu Kristo.
Anaweza kuwa.
Anaweza kuwa.
Amen. That person can be a witness of the resurrection of Jesus Christ.
Huyu mtu anaweza kuwa mshuhuda wa ufufuko wa Yesu Kristo.
And when I speak about resurrection,
Na wakati tunaongelea kuhusu ufufuko,
you know that when Jesus went into the tomb,
na tunajua ya kwamba Yesu Kristo alienda katika kaburi,
He went with all the sins of the world.
alienda na dhambi zote za ulimwengu.
He went to the tomb with all the sins of the world.
Alienda katika kaburi na dhambi zote za ulimwengu, kwa sababu kumsalaba, Biblia inasema
Because on the cross, the Bible says that He took the malediction of the world.
alibeba laana za dunia,
He took the curses of the world.
alibeba laana zote za dunia,
He took the drunkenness of the drunkard.
alibeba ile ulevi ya walevi,
He took the prostitution of the prostitutes.
alibeba ile ukahaba ya wakahaba,
He took the greed of people who love money.
alibeba ile kupenda fedha ya watu wanaopenda fedha,
He took the wickedness of the wicked.
alibeba hiyo udhaifu ya wadhaifu.
All the sins of the world were upon Jesus on the cross.
Dhambi zote za ulimwengu zilikuwa juu ya Yesu kwa msalaba.
Paul says we preach Jesus crucified,
Ndio kwa maana tunahubiri Yesu Kristo aliyesulubiwa,
who was killed,
ambaye alikufa,
who was buried, and 3 days after, he resurrected.
ambaye alizikwa, na kisha siku tatu alifufuka.
And when he resurrected, the Bible says that many people who had died as holy people, as God-fearing in the Old Testament, resurrected with him.
Na wakati alifufuka, na Biblia inashuhudia ya Watakatifu wengi wa Agano la Kale walifufuka naye pia. Amen.
When he resurrected, he did not resurrect with all our sins.
Wakati alifufuka, hakufufuka na dhambi zetu zote.
He resurrected as a victorious conqueror.
Alifufuka kama vile mshindaji. Amen.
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 So don't be afraid.
Ni kusema usiogope.
If you are weak, don't be afraid.
Kama uko mdhaifu, ujiambie tu, mimi ni mwana wa Mungu.
I am a son of God. I am a son of God.
Mimi ni mwana wa Mungu.
I am a daughter of God.
Mimi ni binti wa Mungu.
And I must be a conqueror.
Na mimi napaswa kuwa na nguvu.
The victory of Jesus was my victory.
Amen. Ushindi wa Yesu Kristo ilikuwa ushindi wangu.
Amen.
Amen.
If you are a preacher and you see somebody who is really rooted in sins,
Kama wewe ni mhubiri na unaona mtu ambaye kweli anazama katika dhambi, usiogope,
don't be afraid. Because you have the power.
kwa sababu una uwezo.
The gospel is power.
Injili ni nguvu. Amen.
The word of God is power.
Neno la Mungu na nguvu.
This word that we preach,
Hii neno ambalo tunahubiri,
this word is Jesus Christ.
hiyo neno ni Yesu Kristo mwenyewe. Amen.
And Jesus Christ is the Word made flesh.
Na Yesu Kristo ni neno lilofanyika kuwa mwili,
The Word that created heaven and earth.
neno ambalo liliumba mbingu na dunia, kwa sababu Biblia inasema na Mungu akasema, na Mungu akasema, acha kuwe nuru, na nuru ikawa, na nuru ikawa.
Because the Bible said, and God spoke, and God said, let there be light. And the light came into existence. Everything that was created
Kila kitu kilichoumbwa
was created by way of the word of God.
kiliumbwa kupitia neno la Mungu.
Jesus was not afraid to say,
Yesu Kristo hakuhofia kusema, alikuwa akiambia mitume wake,
he told his disciples, now you are holy
sasa ninyi mmekuwa watakatifu kwa sababu ya neno la Mungu mlilosikia.
because of the word that you have heard.
Amen.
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 And he said, you will know the truth,
Na akasema mtajua kweli na kweli itawaweka huru.
and the truth will set you free.
Amen.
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 The problem is,
Shida ni
because we are afraid.
kwa sababu tunaogopa,
And Moses was right to be afraid.
na ilibidi Musa naye ogope.
He was afraid.
Aliogopa,
These people will not believe me.
hao watu hawataniamini.
They have been living in Egypt for many, many years.
Imepita muda nyingi ya miaka mingi wanaishi katika Misri.
Their parents were there.
Wazazi wao walikuwa, mababu zao walikuwa
Their grandparents were there. 400 years.
miaka 400.
And you are telling me to go and tell them to get out.
Na unaniambia niende niwatoshe katika Misri?
He's asking somebody who is in prostitution to stop being a prostitute.
Ni kama vile unaambia mtu ambaye amekawia sana akifanya ukahaba, unamwambia atoke.
Do you think it's easy?
Unadhani ya kwamba ni rahisi kweli?
Amen.
Amen.
It is not easy.
Si rahisi.
But if that is a daughter of God,
Lakini kama huko kuna binti wa Mungu,
if that is a son of God,
kama huko kuna mwana wa Mungu,
tell that person what God says,
umwambie ile tu Mungu amesema,
and God will do the rest.
na Mungu atafanya yengine mambo baadaye,
Because he told Moses, I will be with you.
kwa sababu aliambia Musa, nitakuwa pamoja na wewe.
Amen.
Amen.
Moses had another concern.
Musa alikuwa na swali lingine,
I think that will be the fourth and the last, I think.
nikizani itakuwa ndio hiyo ya nne na ya mwisho.
If we go to verse 10,
Na tukienda kwa mstari wa 10, kutoka mstari
verse 10, chapter 4.
kutoka mlango wa 4 na mstari wa 10.
Then Moses said to the Lord,
Na Musa akaambia Mungu,
after God had given him the two signs,
kisha Mungu kumpea hizo ishara mbili,
the two signs, and God is telling him, if they do not believe the message of the first sign, they will believe the message of the second sign.
Tena Mungu akamwambia, na Mungu kisha kumwambia kama hawaamini hiyo ujumbe ya ishara ya kwanza, wataamini kwa ile ujumbe ya ishara ya pili.
Moses has another excuse.
Musa akapata jambo la pili la kuepuka hii kazi.
He says, the Lord.
Akasema Bwana.
Then Moses said to the Lord, Oh my Lord, I am not eloquent.
Na Musa akamwambia Bwana, Bwana, kamwe sijapata kuwa msemaji
I am not eloquent.
sina upesi wa kusema.
Aha. Neither before nor since you have spoken to your servant, but I am slow of speech and slow of tongue.
Hata kama umeongea na mtumishi wako, lakini mimi si mwepesi kwa kusema.
He says, I don't know how to speak.
Sijui jinsi ya kusema na ugumu wa kusema kabisa.
Amen. I don't know how to speak.
Sijui namna gani ya kusema.
I cannot, I stammer.
Sisemi vizuri.
Uh-huh. You know, so when somebody is that is how Moses was talking. Huh? He was stammering.
Yaani ndio hivyo ilikuwa hali ya Musa.
And he says, you are asking me to go and speak to Pharaoh.
Na Musa akamwambia Mungu, unaniambia sasa mimi niende niongee na Farao,
And you are asking me to go and convince the people of Israel.
na unaniambia niende na nihakikishie wana wa Israeli.
And some of these people are PhDs, they have gone to school, they have master's degrees and PhDs.
Inawezekana hao watu wana masomo, walisoma sana, wana elimu kabisa.
I don't know how to talk.
Sijui namna ya kusema.
I'm underlining these things
Ninakazia hiyo mambo
because I want us to understand how it is important to be attentive.
na ninataka sisi sote tuelewe umuhimu ya kuwa mwangalifu.
Children of God are not people who swallow anything.
Wana wa Mungu si watu wa kuitika kukubali kila kitu.
There are people who are sluggish like that.
Kuna watu ambao wana hiyo na hali ya kukubali kila kitu.
You give them food,
Unawapatia chakula,
it doesn't matter if it is well cooked or not cooked.
haizuru kama ilipikwa vizuri ama haijapikwa, wanasema ni vyema tu watakula.
It's okay. They go to church.
Wanaenda kanisani,
They swallow anything from the church.
wanakula kila kitu ambao walisikia kanisani.
That is not how the children of God must be.
Si hivyo wana wa Mungu wanapaswa kuwa.
That is not how the church of God must be.
Kanisa la Mungu haipaswi kuwa hivyo.
The church of God is not a church that swallows anything.
Kanisa la Mungu si lile kanisa ambalo linakula kila kitu.
The church of God is not a church in which you come and plant anything.
Kanisa la Mungu si kanisa ambalo unapaswa kuwa na unapanda kila kitu.
I had a dream.
Oh, nilipata ndoto,
And you start telling people your dream.
na unakuja unawaelezea ndoto yako.
And that dream has nothing to do with the word of God.
Hiyo ndoto haina mapatano na neno la Mungu.
Paul is saying that the church of God is a field in which only the seed of the word of God has to be planted.
Paulo anasema ya kwamba kanisa la Mungu, amen, ni shamba ambapo neno tu la Mungu ama mbegu ya Mungu inaweza kupandwa.
When the angel
Wakati
went to Mary
malaika alimwendea Maria akamwambia Maria,
and told Mary, you have gotten grace from God.
umepewa neema
You will be pregnant
na utabeba mimba
and you will bear a son.
na utazaa mwana,
And this son will be the Son of God.
na huyo mwana atakuwa mwana wa Mungu,
He is the Savior of the world.
atakuwa mwokozi wa dunia.
Mary was listening.
Maria alikuwa akisikia,
She was attentive.
alikuwa mwangalifu kabisa.
But then she asked herself the question,
Kisha akajiuliza mwenyewe swali,
how is that possible?
itakuwaje?
And Mary asked that question to the angel.
Na Maria akamuuliza hiyo swali kwa malaika.
Amen.
Amen.
If you want to read it, it's in the book of Luke chapter 1.
Na kama unataka kusoma hiyo ni katika Luka mlango wa kwanza.
Mary asked the angel,
Maria akamuuliza malaika, mimi nina mchumba
I have a fiancé.
But I don't, we have never had any relationship, any physical relationship with my fiancé.
Na sijakutana naye,
I don't know men.
sijui wa mwanaume,
So how would that be possible?
itakuwaje? Itawezekanaje?
She asked a question
Akauliza swali
and she got an answer.
na akapata jibu. Amen.
Amen. In the book of, in the Gospels,
Katika hiyo kitabu cha Injili
we see that Jesus was teaching his disciples,
tunaona kwamba Yesu Kristo alikuwa akifundisha mitume wake
and he was talking about God, the Father,
na alikuwa akisema kuhusu Mungu Baba,
and he was talking about himself as the Son of God
na alikuwa akiongea juu yake kama vile mwana wa Mungu
and the Son of Man.
na saa zingine mwana wa watu.
And then Philip asked the question,
Na kisha Filipo akamuuliza swali, Bwana, usituchanganyikishe,
Lord, do not confuse us. Show us the Father.
utuoneshe Baba.
We know you are the Son.
Tunajua wewe ni mwana, utuoneshe Baba,
Show us the Father. And our questions will stop there.
na ile inatutosha.
Philip was asking a question.
Filipo alikuwa akiuliza Yesu Kristo swali na alipenda aelewe.
He wanted to understand. That is good for a son of God or a daughter of God.
Hilo ni kitu mzuri kwa kila binti na mwana wa Mungu.
And we know that the Lord said,
Na tunajua kwamba Bwana alisema, Filipo,
Philip, I have been with you for many, many years.
nimekuwa pamoja nawe miaka nyingi hizi,
A lot of time I've spent with you.
muda nyingi,
And you are asking me to show you the Father.
na tena unaniuliza nikuoneshe Baba?
Do you not know that I am in the Father and the Father is in me?
Ujue ya kwamba mimi ni ndani ya Baba na Baba ni ndani yangu.
If you had known me,
Kama mungalinijua,
you would have known the Father.
ungalimjua Baba yangu,
And then you would not have asked that question.
na hamngeliweza kuniswali hiyo swali.
Now you have seen me.
Na sasa mumeniona,
You have seen the Father.
mnaona Baba. Amen.
Amen. That was clear.
Ilikuwa nyepesi kwa kusikia.
That is being attentive.
Ile ndio wanaita kuwa mwangalifu.
You listen, and then you have a question.
Unasikia na unakuwa na swali.
If you have a question, ask the question.
Kuna swali ya kuuliza, uliza swali.
If it is a biblical question,
Na kama ni swali ya kibiblia,
it must have a biblical answer.
inapaswa kuwa na jibu la kibiblia. Amen.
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 Being attentive to the Word of God.
Kuwa mwangalifu kwa neno la Mungu.
If God wants to correct you,
Kama Mungu anataka kukusahihisha,
He will correct you using the Word of God.
atakusahihisha akitumia neno la Mungu.
John the Baptist, he was a prophet.
Yohane Mbatizaji alikuwa nabii, alikuwa na huduma,
He had a ministry. And his ministry, it was in accordance with God's promise of a Savior.
na huduma yake ilikuwa inaambatana na ahadi ya Mungu kama vile Mwokozi,
And his ministry was connected
na hiyo huduma yake ilikuwa inaambatana kabisa,
because his ministry was to introduce the Savior, the Messiah, to the people of God.
kwa sababu hiyo huduma yake ilikuwa ni kumuonesha Mwokozi Masia kwa watu.
And he was preaching, announcing the arrival of the Messiah.
Alikuwa akihubiri, akiwaonesha watu ya kwamba kuna Masia atakuja.
He was talking about repentance
Alikuwa akiongea kuhusu toba
and baptism in the water.
na ubatizo katika maji mengi.
And when he saw Jesus coming,
Na wakati aliona Yesu Kristo akija,
he said,
akasema,
Look, behold, that is the Lamb of God
tazameni, huyu ndiye mwana kondoo wa Mungu anayeondoa dhambi ya ulimwengu.
who removed the sin of the world. He knew exactly who Jesus was.
Alijua ya kwamba Yesu Kristo ni nani.
Amen. And when Christ came to him
Na wakati Yesu Kristo alikuja karibu yake ili abatizwe naye, akasema, Bwana,
to be baptized, he said, Lord, You coming to me to be baptized?
unakuja kwangu ili ubatizwe?
It's I who should come to you to be baptized.
Ni mimi ndo ningepaswa kuja kwako ili nibatizwe.
Jesus corrected him.
Yesu Kristo akamsahihisha pale pale,
Said, no, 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 let everything must be according to the word of God.
akisema kila kitu kinapaswa kuwa kufuatana na neno la Mungu. Amen.
Because the lamb must be washed
Kwa sababu mwana kondoo anapaswa oshwa
before being sacrificed.
mbele atolewe kama vile dhabihu.
That is according to the law of Moses.
Ile inaambatana na sheria ya Musa katika Agano la Kale lote.
In the whole Old Testament, when the sacrifice for sin had to be offered,
Wakati ilibidi dhabihu itolewe, ilipaswa oshwa kwanza.
it had to be washed. And he was the Lamb of God
Na Yesu Kristo alikuwa mwana kondoo wa Mungu
who had to be sacrificed for the removal of the sins.
ambaye alipaswa kutolewa ili aondoe dhambi za ulimwengu.
He had to be washed.
Alipaswa kusafishwa kwanza.
And the Bible said,
Na Biblia inasema
John did not resist him anymore.
na Yohana Mbatizaji hakushindana naye tena, na akambatiza.
And he was baptized. And the Bible says, when Jesus came out of water
Na Biblia inasema wakati Yesu Kristo alitoka katika maji kama vile mwana kondoo wa Mungu,
as the Lamb of God, the Holy Spirit came like a dove,
Roho Mtakatifu alishuka kama vile ua
and it came on the Lamb.
na ikishuka juu ya mwana kondoo.
The dove came on the Lamb.
Ua ilikuja juu ya mwana kondoo.
Jesus was the Lamb.
Yesu Kristo alikuwa mwana kondoo
The dove was the symbol of the Holy Spirit.
na ua ilikuwa inawakilisha Roho Mtakatifu.
The dove came on the Lamb.
Ua ilikuja juu ya mwana kondoo.
Jesus was the Word.
Yesu Kristo alikuwa lile neno
The Holy Spirit came on the Word.
na Roho Mtakatifu kashuka juu ya neno.
The Holy Spirit will always come on the Word.
Amen. Roho Mtakatifu atashuka tu juu ya neno.
The Holy Ghost will always come on the Word.
Roho Mtakatifu itashuka juu ya neno.
And the Bible says,
Na Biblia inasema
a voice came out of heaven.
na sauti ikasikika toka mbinguni ya kwamba huyu ni mwana wangu, mwana wangu wa pekee, mumusikilize.
That is my son, my only son. Listen to him. There was a sign.
Ile ilikuwa alama, kulikuwa alama ya mwana kondoo
There was a sign of the Lamb and the dove.
na hua.
Amen.
Amen.
That was a sign.
Ile ilikuwa alama.
Then there was a voice
Na tena kulikuwa sauti
confirming.
ikihakikishia.
The sign was the sign of God,
Alama ilikuwa ni alama ya Mungu,
and the voice was the voice of God.
pia na sauti ilikuwa sauti ya Mungu.
Amen.
Amen.
That is how it has to be.
Ni hivyo ingepaswa kuwa tu.
The Holy Spirit must come on the Word.
Roho Mtakatifu inapaswa shuka juu ya neno.
That is why in the church,
Na ndio kwa maana katika kanisa,
the church needs to be fed on the Word of God.
amen, kanisa linapaswa kulishwa tu na neno la Mungu.
And if the church is fed on the Word of God,
Na kama kanisa linalishwa na neno la Mungu,
the Holy Spirit will come on the Word.
amen, Roho Mtakatifu itashuka juu ya neno
And the fruits will be the fruit of the Holy Spirit.
na matunda itakuwa matunda ya Roho.
Then God can testify that you are a son of God or a daughter of God.
Na hapo Mungu anaweza kushuhudia ya kwamba wewe ni binti ya Mungu, mwana wa Mungu.
The Holy Spirit will not come on a mixture of the Word of God and men's thinking.
Roho Mtakatifu hatashuka juu ya neno lililochangamana.
Some people say,
Watu wamoja watasema
in this church, we believe that Mary, the mother of Jesus,
katika kanisa hili tunaamini ya kwamba Maria ni mama wa Yesu Kristo,
was raptured into heaven.
alinyakuliwa kwenda mbinguni.
Where do you read that?
Hiyo mambo unaisoma wapi?
Is that the Word of God?
Je, ni neno la Mungu?
And there are children of God in that place.
Na kuna wana wa Mungu katika hii nafasi na wanakula hiyo.
And they eat that. That is dirtiness.
Hiyo ni uchafu.
People speak about God the Lord's Supper.
Watu wa mingi wanaongea kuhusu chakula ya, yani meza ya Bwana
or the Passover.
ama Pasaka.
The Passover.
Pasaka.
The Passover was a meal in the evening.
Pasaka ilikuwa inakuliwa tu magharibi.
You can't do it in the morning.
Huwezi kuitumia asubuhi,
You can't do it in the morning, in daytime.
huwezi kuitumia katikati ya mchana,
Then it's not Passover.
na ukiitumia hiyo saa, yani si Pasaka hiyo.
And the Passover, it was a ceremony
Lakini Pasaka ilikuwa ni kama vile feti, yani karamu
that was instituted for all the children of God
ambao iliamuriwa kwa kila wana wa Mungu wote
throughout all generations,
kupitia vizazi vyote,
starting from the time of Exodus,
kuanzia katika Kutoka,
because it was instituted as a symbol of the redemption of God.
kwa sababu iliamrishwa kama vile yani inawakilisha ukombozi,
And it was a lamb
na kulikuwa mwana kondoo
that was without blemish.
ambao ilikuwa haina ulema,
And they ate bread,
na kulikuwa mkate,
and the bread was unleavened.
na mkate ilikuwa haina chachu,
And it must be like that.
na inapaswa kuwa hivyo pia.
Amen.
Amen.
If you do something different
Na ukifanya kinyume ya ile na unakula, hiyo si Pasaka,
and you eat, it's not Passover. It's not the word of God.
sio neno la Mungu.
And you are pregnant with things like that.
Na unabeba mimba ya hiyo ya mambo kama ya ile,
You are fed with things like that.
unalishwa na mambo kama ile,
And you are full of doctrines that come from men.
na unashiba na mafundisho yanayotoka kwa watu.
How will the Holy Spirit come on those things?
Namna gani Roho Mtakatifu itashuka juu yako?
The Holy Spirit will not come on somebody who is fed on something like that.
Roho Mtakatifu hatashuka juu ya mtu ambaye amelishwa na mambo kama ile.
The Holy Spirit will not come on somebody who is pregnant with ideas like that.
Roho Mtakatifu hatashuka juu ya mtu ambaye anabeba mimba ya mambo kama ile.
It's like taking an egg.
Ni kama vile unakamata mayai.
You know, an egg.
Unajua yai,
For an egg to give a chick.
kwa yai kutoa kitoto kia kifaranga kia kuku,
Aha. For an egg to give off a chick.
yani kwa yai kutoa hiyo kitoto cha kuku,
The plan of God,
kuna mpango wa Mungu,
the thinking of God.
mawazo ya Mungu.
That egg must come from the chicken.
Hiyo yai inapaswa toka ndani ya kuku,
And that egg must be covered for some time by the chicken.
na hiyo yai inapaswa kufunikwa na kuku kwa muda fulani, yes.
Because that egg needs the heat, the warmth of that chicken.
Kwa sababu hiyo yai inataka hiyo kifukutu ya kuku.
Kivukutu. Amen.
Amen.
That egg needs the warmth of that chicken.
Hiyo yai inatafuta hiyo kifukutu ya kuku,
And the chicken must cover those eggs for some time.
na kuku inapaswa kuzifunika kwa muda fulani.
That is why sometimes the chicken, when it is covering, I don't know what it's called, to hack. I think it's to hack.
Wakati kuku inafunika hiyo mayai,
There is a time established by God
kuna muda ambao Mungu alipanga yeye mwenyewe,
during which the chicken must cover those eggs.
wakati yake kuku inapaswa kufunika hiyo mayai,
And when that time is accomplished,
na wakati hiyo muda inatimia,
the chicken will know that the time is accomplished.
kuku itajua ya kwamba wakati imefika,
And the chicken will just knock on the egg.
Na kuku itapiga hiyo mdomo wake juu ya yai
And the chick will come out of the egg.
na vifaranga vitatoka katika yai,
Because the time for the warmth is accomplished.
kwa sababu wakati wa kufunikwa imeenea, imeisha.
Amen.
Amen.
The egg needs that warmth.
Zilikuwa zinatafuta hiyo kifukutu,
And that warmth is for a time.
na hiyo kifukutu ilikuwa kwa muda fulani,
And that time is by a chicken.
na hiyo wakati zilikuwa chini ya nani, ya kuku.
Now, if you take those eggs,
Na kama unakamata hiyo yai
you put them in hot water
unatia katika maji ya moto,
because you want to do it quickly.
kwa sababu unataka kuikula mbio mbio.
No, you want the chicks quickly.
Yaani unataka kitoto kitoke mbio mbio.
You boil the eggs.
Una nini?
Unaichamusha ndani ya maji.
Unaichamusha ndani ya maji
Because you think that it's only the problem of warmth.
kwa sababu unawaza ni shida tu ya kifukutu.
Say, okay, I know how to make kifukutu.
Unasema najua kuleta hiyo kifukutu kwa haraka haraka.
So I will just to boil the eggs.
Nitatia maji kumoto.
Those eggs will not bring about the chicks.
Hiyo yai haitatoa kitoto cha kuku.
It must be according to the word of God.
Inapaswa kuwa kufuatana na neno la Mungu.
You must respect the plan of God.
Unapaswa kuheshimu mpango wa Mungu.
Amen.
Amen.
It is important for the children of God to be attentive to the word of God.
Ni ya maana sana kwa wana wa Mungu kuwa waangalifu.
And when you ask the question, if you have a question, ask the question.
Na wakati unauliza, kama unaulizwa, uliza.
And when you ask the question, listen to the answer.
Na ukishauliza, sikia majibu sasa.
Moses was asking questions.
Musa alikuwa akiuliza maswali
And Moses was paying attention to the answers.
na Musa alikuwa mwangalifu kwa majibu,
Because the questions and the answers,
kwa sababu majibu na maswali
that is the education that Moses needed.
ilikuwa ile elimu ambayo Musa alikuwa akitafuta.
That is what was giving him the wisdom.
Ndiyo mambo ilikuwa ikimpatia hekima,
That was what also convincing him.
ndiyo mambo ambayo ilikuwa ikimhakikishia.
Because if you are not convinced, how will you convince others?
Kwa sababu kama wao hauhakikishi, namna gani utahakikishia wengine?
If you don't know, how will others be? How will you instruct the others?
Kwa sababu kama wao hauelewi, namna gani utafundisha wengine?
You ask your questions because you want to understand, and you pay attention to the answers because you want to understand.
Unauliza swali yako kwa sababu unataka kuelewa, na unakuwa mwangalifu kwa jibu kwa sababu unataka kuelewa.
If you ask the questions, not because, if you don't, if you ask questions because of another reason,
Kama unauliza swali na una shabaha nyingine,
you will not profit from the answers.
utashughulika, yani hutafaidika kwa hiyo swali.
Amen.
Amen.
You know somebody, and I'll stop here. There is somebody in the Bible.
Natafuta kuna mtu katika Biblia, kuna mtu katika Biblia ambaye aliuliza
There is somebody in the Bible who asked a question, a very, very important question.
swali la muhimu kabisa,
But he did not pay attention to the answer.
lakini hukuwa mwangalifu kwa hiyo jibu na akafanya kosa kubwa.
And he made a big mistake. He made a terrible mistake.
Akafanya kosa kubwa.
He was given the opportunity to be in front of Jesus.
Alipewa fursa kuwa mbele ya Yesu Kristo,
An opportunity to have Jesus in front of you.
na hiyo fursa kuwa na Yesu Kristo mbele yako.
Jesus was God, the creator of heaven,
Amen. Yesu alikuwa Mungu muumbaji wa mbingu, alikuwa muumbaji wa dunia,
the creator of earth, the creator of everything that we see and everything that we don't see.
muumbaji wa vitu vile tunaona na ambavyo hatuoni.
And Pilate had the opportunity to have this person in his palace
Na Pilato alipata fursa kuwa na huyu mtu katika nyumba yake,
and to have a conversation with Jesus.
hata na kuongea naye.
It was a time for him to ask the right questions
Ilikuwa ni wakati yake ya kuuliza swali ya muhimu na kupata jibu.
and get the answers. Like Moses, he had an opportunity to see God.
Kama vile Musa alipata fursa kuona Mungu, Mungu alijidhihirisha kwake, na Mungu akamwambia
God appeared to him and God told him, you have a choice.
chagua tu, chagua
You have a choice to go or not to go.
Kwenda ama kutokwenda, lakini nakushauri uende.
But I'm advising you to go. And Moses took the opportunity to ask all the questions he had, because he wanted to understand.
Na Musa akapata fursa kuuliza maswali zote alikuwa nazo, kwa sababu alitaka aelewe,
He wanted to be equipped.
alitaka apewe vitu vyote vinavyofaa.
He did not want to go to Egypt as an ignorant.
Hakupenda aende katika Misri kama vile mtu ambaye hajui.
Amen. Pilate, he received Jesus in his hands.
Pilato alimpokea Yesu katika nyumba yake.
And he was a powerful person.
Alitaka kusikia,
He was a powerful person.
alikuwa mtu mkubwa sana,
He was the last person who had to decide whether Jesus would be crucified or not.
alikuwa mtu mmoja ambaye angelipaswa kusudia Yesu auawe ama asiuawe.
I want to read this and I will stop here.
Nataka kusoma hiki na nitasimamia.
John chapter 18.
Yohana mlango wa 18.
John chapter 18.
Yohana mlango wa 18
Verse 38.
na mstari wa 38.
Pilate said to him,
Na Pilato akamuuliza Yesu,
"What is truth?"
kweli ni nini?
That was a good question.
Ilikuwa swali nzuri ya muhimu sana.
That was a very good question.
Ilikuwa swali ya muhimu sana.
What is truth?
Kweli ni nini?
Every believer must ask that question.
Kila mwamini anapaswa kuuliza hiyo swali.
What is truth?
Kweli ni nini?
What is the truth about God?
Kweli ni nini kuhusu Mungu?
What is the truth about the Passover?
Kweli ni nini kuhusu Pasaka?
What is the truth about baptism?
Kweli ni nini kuhusu ubatizo?
What is the truth about being a Christian?
Kweli ni nini kuhusu kuwa Mkristo?
All those questions.
Hizo swali zote.
What is the truth?
Kweli ni nini?
The problem with Pilate, the Bible says, and when he had said this, he went out again to the Jews and said to them,
Shida ya Pilato ilikuwa, Biblia inasema baada ya kusema hayo, Pilato akaenda nje tena akawaambia wale viongozi wa Yahudi waliomshtaki Yesu,
I find no fault in him at all.
sioni kosa lolote alilotenda huyu.
But you have a custom that I should release someone to you at the Passover.
Lakini ninyi mna desturi yenu kwamba wakati wa Pasaka niwaachie huru mfungwa mmoja mnayemtaka.
Do you therefore want me to release to you the king of the Jews?
Je, mnataka niwafungulie huyu mfalme wa Wayahudi?
Then they all cried again, saying, Not this man, but Barabbas. Now Barabbas was a robber.
Wao wakapiga kelele wakisema, si huyu mtu, bali tufungulie Baraba. Yule Baraba alikuwa mnyang'anyi.
What I want to say
Kitu ambacho nataka niseme hapo,
Pilate has the opportunity to ask the question
Pilato alipata fursa ya kuuliza swali na kusubiri majibu, lakini aliuliza swali
and to wait for the answer. But he asked the question, but he was not attentive.
lakini hakuwa mwangalifu.
He asked the question, what's the truth?
Unauliza swali, kweli ni nini?
And then he goes. His mind is busy.
Kisha akaenda. Alikuwa mtu hahusiki,
His mind was busy.
Akili yake ilikuwa inashughulika na mambo mengine.
There were so many things in his head.
Kulikuwa mambo mingi katika kichwa yake.
He was not preoccupied to know the answer to the question.
Yeye hakushughulika ajue jibu ya hiyo swali yake.
He was not attentive enough.
Hakuwa mwangalifu.
He asked the question, what is the truth?
Anauliza swali, kweli ni nini?
And then he goes, out.
Kisha akaenda nje.
Wait for the answer.
Subiri jibu. Amen.
Be attentive.
Kuwa mwangalifu.
Pay attention.
Kuwa mwangalifu ndugu.
Church of God, we need to be attentive.
Kanisa la Mungu tunaitwa kuwa waangalifu.
When you read the Bible,
Wakati unasoma
be attentive.
Biblia, kuwa mwangalifu.
John the Baptist was in prison.
Yohana Mbatizaji alikuwa katika gereza,
He was, after he had introduced Jesus,
kisha kumuonesha Yesu Kristo
he was put in prison.
aliingizwa katika jela
And he was suffering there.
na alikuwa akiteseka huko,
And he knew that Jesus was preaching.
na alijua ya kwamba Yesu Kristo iko na ubiri,
And then because he was suffering, he was saying, I introduced the Messiah.
na kwa sababu alikuwa ameteseka sana, akasema, si mimi ndio nilimjulisha kwa watu, na anajua ya kwamba niko katika jela.
And he knows that I am in prison. And why is he not worried that, he's not concerned that I'm in prison?
Kwa nini hashitushwi hata kama kuona ya kwamba niko katika gereza?
So he sent his disciples.
Akatuma wanafunzi wake.
Can you go and ask him,
Je, unaweza kwenda na mmuulize?
is he the Messiah that we were waiting for, or should we wait for someone else?
Muende mmuulize, je, wewe ni Masia ambayo tulikuwa tukisubiri ama tungojee mtu mwingine?
Sometimes even if you are a believer,
Na unajua saa zingine wakati wewe ni mwamini
and when you have problems,
na una shida,
you start wondering,
unaanza,
does really God know me?
je, Yesu Kristo ananijua? Unajiuliza,
Is he really aware of my problems?
je, anajua shida langu?
Maybe he has forgotten about me.
Saa zingine amenisahau mimi.
Many people say that maybe God has forgotten about me.
Watu wengi wanasema vile wakati ya shida, saa zingine Mungu amenisahau.
Because problems, you have a problem.
Unajua wakati una shida, saa zingine unagonjwa na unataka kwenda hospitalini na hakuna suluhisho.
Maybe you are sick and you have gone to hospital and there's no solution. Maybe you are jobless
Saa zingine hauna kazi
and you are praying for God to give you a job.
na unaomba Mungu akupee kazi.
Maybe there is no money in the house
Saa zingine hakuna pesa nyumbani na mnateswa na una madeni fasi zote,
and you have been suffering and you have debts here and there and you are praying, God help me, and you don't see the answer.
na unaomba Mungu, Mungu nisaidie, na hauone hata jibu.
John the Baptist was in that condition
Yohana Mbatizaji alikuwa katika hali ile
and he began to doubt.
na akaanza kushakia,
Go and ask him if he is the one.
mwende mmuulize kama ni yeye.
When they went to see Jesus,
Na wakati wanafunzi wake walienda kuona Yesu,
he said, okay, John is telling us to ask you if you are the one.
wanafunzi wakamwambia Yesu, Yohana anatutuma tukuambie kama ni wewe ndiye yule.
He just told them, go and tell John the Baptist
Yesu Kristo akawaambia, mwende na mwambie Yohana Mbatizaji
that the blind see,
ya kwamba vipofu wanaona,
that the lame walk,
ya kwamba vilema wanatembea,
and that those who were in prison are released.
na wale wafungwa wamefunguliwa, wale waliofungwa na shetani wamefunguliwa, na wakoma wamesafishwa.
Prison of Satan. The lepers are cleansed. The Lord referred him to Isaiah 35, I think.
Bwana alirudisha Yohana katika Isaya 35.
Go and tell John the Baptist
Uende na mwambie Yohana Mbatizaji ya kwamba vipofu wanaona,
that the blind see, the sick are healed,
wagonjwa wanapona,
the deaf hear.
viziwi wanasikia.
Go and tell him that.
Mwende na mwambie hivyo,
Bringing him to the prophecy of the word.
kumrudisha katika unabii za neno.
Amen.
Amen.
We must be attentive to the word of God.
Tunapaswa kuwa uangalifu kwa neno la Mungu.
This is the kind of advice I want to give ourselves.
Hiyo ndiyo aina ya shauri napenda niwapatie.
Amen.
Amen.
If you have a biblical question,
Kama kuna swali ya kibiblia, kunapaswa kuwa jibu la kibiblia,
there must be a biblical answer. And we have to pay attention to the answer.
na tunapaswa kuwa waangalifu kujibu.
Amen.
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 I would like one person in the church,
Ningetaka mtu mmoja katika kanisa,
whether you are used to coming here or not,
haijalishi kama unazoea kufika hapa ama hapana.
you may be a visitor.
Saa zingine wewe ulikuja kututembelea tu, wewe ni mgeni.
I would like one person in the church
Ningetaka mtu mmoja katika kanisa asimame
stand up and praise the Lord for this word
na aombe Mungu kwa hiyo neno tumetoka kusikia,
and Present a request for all of us.
Na aoneshe ni hitaji lake kwetu, aoneshe hitaji yetu sisi sote kwa
No. One person in the church, whether among the sisters or among the brothers.
mtu mmoja katika kanisa. Hii inaweza kuwa binti wa Mungu ama ndugu.
Éternel Dieu des armées, nous te disons merci parce que tu es Dieu.
Mungu wa majeshi, tunakushukuru kwa sababu wewe ni Mungu.
Nous n'avons jamais connu un autre en dehors de toi, Seigneur.
Hatujajua Mungu mwingine nje yako wewe.
Tu es le créateur des choses visibles et invisibles.
Wewe ni muumbaji wa vitu vinavyoonekana na visivyoonekana.
Nous nous sommes tenus devant ta présence parce que tu es Dieu.
Tumesimama mbele ya uwepo wako kwa sababu wewe ni,
Et nous avons la conviction, Père, que nous venons de recevoir ta parole de ce matin.
na tuna uhakika ya kwamba tumetoka kupokea neno lako asubuhi ya leo,
Et cette parole, Seigneur, vient de pénétrer nos pensées et nos cœurs.
na hiyo neno imeingia katika mawazo yetu na mioyo yetu.
Laisse que cette parole produise de grandes choses dans la vie de tout un chacun de nous, Seigneur.
Acha hii neno izae mambo mengi katika maisha.
Laisse que cette parole produise les miracles dans la vie de tout un chacun de nous.
Acha hiyo neno izae ishara katika maisha,
Au travers de cette parole, Seigneur, que ce qui était mort soit ressuscité, Père.
na kupitia hili neno na wale waliokuwa wamekufa wafufuke,
Que ce qui était loin s'approche encore de toi, ô Éternel.
na wale waliokuwa mbali wakukaribie.
Merci pour cette parole de ce matin, ô Éternel notre Dieu.
Asante kwa neno ya asubuhi ya leo, e Bwana Mungu.
Nous remettons alors ton Église, ton ensemble entre tes mains, Père.
Tunaacha kanisa lako lote mikono yako.
Chacun de nous a des questions.
Kila mmoja wetu ana maswali.
Père, nous voulons la réponse en provenance de toi, ô notre Dieu.
Baba, tunalomba majibu kutoka kwako.
Réponds à nos questions.
Jibu maswali zetu.
Réponds à nos difficultés.
Jibu kwa shida zetu.
Je sais que chacun a une question à te poser ce matin, Père.
Nataka kila mmoja ambaye ana swali ya kuswali,
Et que toutes les questions, Seigneur, ont besoin d'une réponse en provenance de toi.
na kila swali lipate majibu kutoka kwako.
Merci, Seigneur, parce que tu vas te révéler.
Asante Mungu kwa sababu utajifunua.
Merci, Père, parce que tu vas te manifester dans la vie de chacun de nous, Seigneur.
Asante Mungu kwa maana utajidhihirisha katika maisha.
Que la gloire te revienne, toi qui vis au siècle des siècles.
Utukufu zikurudilie wewe unaishi milele.
Tu es incomparable, tu es Dieu.
Wewe hulinganishwi.
Merci pour toutes choses et en toutes choses, Père.
Asante kwa kila kitu na katika kila kitu.
Merci, Éternel.
Asante Bwana.
C'est dans le nom puissant de Jésus
Ni katika jina lenye nguvu la Yesu ndiye tumekuomba hivyo.
que nous t'avons ainsi prié. Amen.
Amen.
Amen. I also know that
Najua pia
there are in this group here,
kuna katika hii kundi
there are some sisters and some brothers who are baptized in the name of Jesus Christ
kuna wandugu na wadada ambao walibatizwa katika jina la Yesu Kristo
because they have received that revelation.
kwa sababu walipokea hiyo ufunuo.
There is no other baptism according to the Word of God.
Hakuna ubatizo ingine kufuatana na neno la Mungu.
Don't be afraid of your condition.
Usiogopee hali yako,
Don't look at yourself and say, can I really believe?
usijiangalie na kusema naweza kuamini kweli?
Can I stop doing this or stop doing that?
Je, ninaweza kuacha kufanya hiki kitu ama kile?
If you are here and you would like to
Kama uko hapa na ungependa
receive your baptism in the name of Jesus Christ,
kupokea ubatizo wako katika jina la Yesu Kristo,
you want to be identified with Christ
unataka ufanane na Kristo
in baptism,
katika ubatizo,
by immersion,
katika maji mengi
which is his death
ambayo ile inawakilisha kufa na ufufuko,
and his resurrection, and you want to bear his name,
na unataka ubebe jina lake,
because the bride takes the name of the bridegroom.
kwa sababu bibi harusi ama bibi anabeba jina la bwana wake.
If you want to take that decision today,
Kama unataka kuchukua hiyo kusudio leo, kama uko hapa na unataka kuchukua hiyo kusudio,
if you are here and you want to take that decision, raise your hand.
Na nyanyua mkono wako juu
Just show that by raising your hand
na uionyeshe kwa kunyanyua mkono wako, uoneshe hiyo kusudio yako.
to show your decision. If you are here, you have not yet been baptized in the name of Jesus Christ,
Kama uko hapa na hujabatizwa katika jina la Yesu Kristo na unapenda hiyo ifanyike na umechukua kusudio, unyoshe tu mkono wako juu
and you want that to take place, you have taken the decision, just raise your hand so that we know that you are there.
na tujue kama uko hapo.
Raise your hand.
Nyosha mkono wako.
I know you have questions in your mind.
Najua mna swali katika akili zenu,
Maybe you want to go and ask the council or somebody.
na saa zingine mtaenda muulize kundi ya watu.
There is no council that you need to ask.
Hakuna kundi ambao
It is your decision.
utaenda kuuliza, lakini ni kusudio yako.
Raise your hand.
Nyosha mkono wako.
I don't see any hand.
Sioni hata mkono mmoja.
God bless you.
Mungu awabariki.
But if you take the decision later on,
Lakini ukichukua kusudio baadaye,
you can still come to us
unaweza tu kuja mbele kwetu, mbele tuondoke hapo.
before we leave this place. God bless you.
Mungu awabariki.
Bwana wetu Yesu Kristo apewe sifa. Tutasimama kidogo tumwabudu Bwana wetu. Tutakamata vitabu vyetu vya nyimbo za wokovu bila kuachana maombi. Tutakamata 70 70 kama 70 nyimbo za wokovu 70. Kuna mji huko juu umejengwa naye Mungu, humo kuna mto mmoja wenye maji mazima kabisa. Tutakusanyika huko kwa raha penye mto mwema sana. Tutakusanyika na Wakristo penye mto wa maji mazima.